Andika jambo hili. Shughulikia uovu unaotoka kwenye tumbo la mama. Shughulikia uovu unaotoka kwenye tumbo la mama, au shughulikia uovu uliopandwa kwenye tumbo la mama wakati wa kuzaliwa na baada ya kuzaliwa. Wakati wa kuzaliwa na baada ya kuzaliwa. Shughulikia uovu uliopandwa kwenye tumbo la mama wakati wa kuzaliwa na baada ya kuzaliwa. Jana tuliona mfano wa viuno, kwa nilitamani upate balance. Usidhani tu ni wababa tu wanapitishaga uharibifu na baraka. Hata mama anaweza kapitisha uharibifu na baraka pia. Kitabu kile cha Waamuzi 13, Waamuzi 13. Waamuzi 13 1 mpaka 5 anasema hivi. Waamuzi sura ile ya 13 1 mpaka 5. Andika na Zaburi 58. Andika pia na Zaburi 58 mstari wa 3. Zaburi 58 mstari ule wa 3. Andika na Wagalatia sura ya kwanza. Wagalatia sura ile ya kwanza mstari ule wa 15. Wagalatia 1:15. Nilianza na Waamuzi 13 1 mpaka 5, Zaburi 58 mstari ule wa 3 na Wagalatia 1:15. Waamuzi 13 anasema hivi, wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa uzai, lakini utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mkono wa Filisti. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Sema atakuwa mnadhiri wa Mungu. Sema tena atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni. Kwa hiyo Samson alianza unadhiri tangu wapi? Tangu wapi jamani? Zaburi 58 tusome. Zaburi 58 anasema hivi mstari wa 3. Zaburi 58 mstari wa 3 anasema hivi. Zaburi 58:3 anasema, wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Sema wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Sema tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Wagalatia 1:15 nimesema, si ndio? Wagalatia 1:15 anasema hivi. Wagalatia 1:15. Nisome chapo, anasema hivi Wagalatia 1:15 anasema hivi. Anasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, na kila mwenye pumzi aseme amen. Sema lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Huyu ni Mtume Paulo anasema Mungu alinitenga tangu wapi? Tumbo. Kwa unaweza ukatengwa tangu wapi? Tumbo. Yeremia 1:4-5 andika. Mnaifahamu, iandike tu unaielewa. Yeremia 1:4-5 anasema, anasemaje Yeremia 1:5-4-5? Wasomaji wa Biblia. Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5 anasema nini? Si habari ya Yeremia, mmesahau? Eh? Kabla sijakuumba nimefanya nalikujua. Kabla hujazaliwa naifanya nalikutaka. Nimefanya nini? Nimekuweka kuwa nabii wa nini? Kwa Yeremia alianza kuwa nabii tangu wapi? Sasa angalia yale maneno anasema nilikujua, nilikutakasa. Sasa nataka uone tofauti yake. Kwa Samson, mama ile anasema Waamuzi 13. Mama Samson ambaye ni mke wa Manoa alikuwa tasa. Wakati anataka kupata mtoto, Mungu anamwambia, mama, wewe ni tasa, nataka nikupe mtoto wa kiume. Masharti ya huyo mtoto, usinywe divai wala usinywe kileo wala usile chakula kilicho najis. Kwa sababu gani? Huyo mtoto ni mnadhiri wa Mungu tangu wapi? Tumboni. Na ukisoma Biblia, Biblia inasema huyu mama, manake kama mimi nimejiongeza, Biblia haijasema kama anaambiwa usinywe kileo, manake alikuwa anakunywa. Kwa nini Mungu amwambie usinywe wakati hanywi? Manake alikuwa anafanya nini? Anakunywa. Sasa kwa sababu Mtoto nayekupa ni mtumishi. Usimnajisi kwa pombe na vilivyo najisi. Usinywe kileo mama. Ukipata mimba usinywe kileo. Tunza huyo mtoto, ni mnadhiri, ni mtumishi. Kwa hiyo angekunywa divai, angekunywa kileo, angenajisi utumishi wa Samson. Haleluya. Haleluya. Ndio maana kuna wamama ambao mkipataga ujauzito kuna vitu mnaacha kula. Sio kwamba ni nyinyi mnapenda. Aliye tumboni anakuamulia nini ule, nini usile. Sasa bahati mbaya na shetani anaingiliaga kati. Ndio ile ambayo unakuta mtu ana nipe udongo wa Zanzibar. Huo udongo wa Zanzibar uliuombea? Maanake nini? Kwenye ulimwengu wa roho ni kama shetani anataka ashiriki uumbaji. Huo udongo kula wewe sasa hivi ambaye huna mimba, kula uone kama una ladha. Niletee udongo wa Tanga. Sasa huo wa Tanga wewe unakusaidia nini? Kuna vitu unakula usipokuwa mwangalifu, unamruhusu adui ashiriki uumbaji. Mtoto akitoka hana unadhiri. Hana unadhiri. Umeharibikia wapi? Tumboni. Ndio zile leo nilikuwa nasema wengine tunazibebaga roho kama nilivyosema kwenye viuno na roho zingine hivyo hivyo. Wachaga we. Wachaga oye. Pata picha mama wa Kichaga. Achana na mjini kule kijijini. Ana ujauzito kwenye mbege na mimba yake. Anagonga vyombo vyake, anarudi nyumbani. Akishakunywa, kwenye Zaburi amesema nini? Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao wakisema uongo. Kwa hiyo walijifunza uongo wapi? Tumboni. Kama anaweza kajifunza uongo, anaweza kajifunza ulevi tumboni. Anaweza kajifunza uwizi tumboni. Anaweza kajifunza ujambazi tumboni. Anaposema walijenga tangu tumboni wakisema uongo, maanake huyu mtoto alianza kusema uongo akiwa wapi? Alijifunzia kwa nani? Kwa mama yake. Mama mjamzito, mbea hatari. Huyu anatembea na tumbo yake. Mama Joy, umesikia ndoa ya Mama Sophie? Amedundwa jana. Katoto kanasikiliza. Kakizaliwa ni kaongo. Ndio kuna wengine hapa watoto wenu unapigwa fiksi na mtoto mpaka unakaa chini. Sasa hivi ni mtoto wangu mwenyewe nini? Amejifunzia wapi mtoto wa miaka 2 uongo? Katoto ka miaka 3 kana kudanganya mpaka mtu mzima unashangaa. Kajifunzia tumboni. Haya, mwangalie jana, muulize kwenye tumbo la mamako libebaga nini mwenzetu? Tangu tumboni. Na ndio maana kwa Yeremia anasema nalikutakasa. Kwa Samson hakutakasa kwa sababu gani? Mama hakunywa divai, hakunywa kileo. Na hapa Mungu akitupa neema tutajifunza hapa madhara ya vyakula. Na sasa hivi tuko kwenye mfungo. Kuna watu hapa mnaendaga kushiriki futari za watu. Mnakaribishwa futari, mnaenda kufuturu. Mlifunga? Mwangalie jirani yako, sample ya futari utaijua tu. Sijasema kila futari ni mbaya, lakini uwe mwangalifu unaalikwa wapi. Si kila mahali unaenda. Si chakula chochote kinachoandaliwa kiibada kina roho ndani yake. Chakula chochote ukiona kina ishara ya ibada, maanake roho ya hiyo ibada inatawala hicho chakula. Kama nadhani natania, siku mchungaji akitangaza sakramenti ya meza ya Bwana, waalike mwambie kuna msosi Jumapili twende tukale. Watakuja kula. Kwa nini? Biblia inasema ni aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao nini? Uzima. Maanake chakula cha Bwana kina roho ya nini? Ya uzima. Hivyo vyakula vingine vina roho ya nini? Ndio kuna watu ambao mlipokula vyakula zamani mlikuwa waombaji wazuri, unasukuma maombi masaa 3, ulipokaribishwa msosi, sasa hivi hata dakika 10 utoboi. Nguvu za maombi zimekatika. Zimekatikia wapi? Chakula. Sasa hivi unapiga miayo, utafikiri una akili nzuri. Unaomba maneno matatu, miayo dakika 5. Kwa jina la Yesu, shindwa, shindwa, shindwa. Shindwa, shindwa. Toka, toka, toka. Baadaye mpaka unamkemea na Yesu, Yesu toka. Maana hata hujui uliishia wapi. Yesu toka. Kuna watu hata ile ibada tu ya kulala jioni ile sebuleni, mnaishiaga kwenye makochi. Ile ya sebuleni tu, ile tu maombi ya kulala yale. Ile sasa tufumbe macho tuombe.
Baba, katika jina. Mwingine anaendelea kuomba, nadhani wote wako hai. Kumbe wengine wana jina la kuwa hai lakini alishakufa zamani. Akishika hata hujui aliishia wapi. Amen, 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 amen. Lakini wapi umepigiwa vyakula? Mwangalie jirani, mwambie uwe mwangalifu na vyakula. Mtingishe tena, mwambie uwe mwangalifu na vyakula. Mwambie si kila chakula unatakiwa kula, vingine acha vikupite. Wapenda misosi oye. Mpo. Yaani kuna watu ambao wakiona chakula anavurugwa, anachanganyikiwa. Uwe mwangalifu. Na ndio maana kuna wengine mnaletewaga vyakula mpaka kwenye ndoto, kwa sababu wanajua wewe unapenda msosi. Na angalia chakula unacholetewa kwenye ndoto, unaota unakula unachokipenda. Maanake wamekutafuta kwenye ulimwengu wa mwili we, wamekukosa, wanakuja ndotoni. Unakula, unashangaa, unakula ng'o, ng'o, ng'o. Na asubuhi ukiamka umeshiba. Ukiuliza mbona ule saa, yani sijisikii kula, nimeshiba hivi. Hujashiba, ni roho umebebeshwa. Haleluya. Amwangalie jirani yako, muulize umekula vyakula vingapi? Na nikwambia hapa, Mungu akikwambia usile, usifanye nini? Usitakase. Kuna watu hapa ni mabingwa wa neno. Sawa, sijakataa. Neno la Mungu linasema mtakula vya kufisha wala havitafanya nini? Haitadhuru. Lakini si kila chakula. Kwani Mungu alishindwa kutakasa miti kule bustanini? Kwani Mungu amwambia miti yote kula mwanangu, ila huu usile? Kwani asiutakase na ule aliyosambia usile? Na wote mnajua chakula kilichobeba roho ya uharibifu ukikutana nacho, Mungu anakupa indicator. Ya kwanza indicator, unakosa amani na hicho chakula. Na wachawi ni wakarimu. Sijakosea ninachosema. Mchawi anaweza akakukaribisha mpaka ukajisikia vibaya. Karibu, karibu, kula kidogo, kidogo, kiduchu, kiduchu, kiduchu. Akiona umekomana msimamo, anakutwanga neno moja gumu. Sasa au unaniona mchawi? Anakuingiza kwenye 18. Sasa asije akaniona mkweli namuona mchawi. Ngoja tu nile kidogo. Ile ngenge. Na chakula kina anwani. Chakula chenye roho wanaweza kala watu 1000 ukapata shida peke yako uliyekusudia. Wengine wote wanaweza zipate shida. Yaani kwenye harusi wanaweza kaandaa chakula, wakala waalikwa wote chakula wasipate shida. Wewe uliyekusudiwa ndio unaondoka na matatizo. Hujai kuona mmekula vyakula afu wewe ndio uliyepata shida ya tumbo. Wote wazima kabisa. Unaanza kupiga simu, jamani, nyie vipi huko? Vipi nini sasa? Hamwalishi sasa, wote wazima tuko fresh. Jamani, kile chakula cha jana mnakionaje? Wenyewe hawaoni shida kwa sababu hakikuwa na anwani yao. Kilikuwa na anwani yako. Uwe mwangalifu. Mwangalie jirani yako, mwambie uwe mwangalifu. Mwambie tena uwe mwangalifu. Mwambie tena uwe mwangalifu. Tingisha, inawezekana amenogewa na misosi hiyo hakuelewi. Tingisha kidogo na kipepsi. Inawezekana umekaa na msukule bila kujua. Tingisha, mwambie uwe mwangalifu. Uwe mwangalifu. Usibugie kile chakula. Be careful. Na ndio maana mama zetu watu wazima mliopo hapa mtakumbuka, mama zamani mtu mzima, mamako mtu mzima zamani hakuruhusu ule chakula kila nyumba. Akitaka kukuruhusu mpaka amejiridhisha. Sasa njaa ikikuuma kale kwa mama Jeni. Kwa nini kwa mama Jeni? Amejiridhisha moyoni kwamba pale hapana shida. Pengine usile, kwani anachochunga nini? Usije ukabeba roho. Usije ukabeba roho. Lakini siku hizi watu wanabugia tu. Wanabugia tu, wanakula tu. Nenda taratibu. Na nani mwambie kuna watu mnaumwa magonjwa hapa kwa sababu ya vyakula. Haleluya. Vyakula kama ambavyo kwenye ulimwengu wa roho mwili tunapata shida, na ulimwengu wa roho hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Ulilishwa vyakula umepata shida. Ndio maana wewe kashanga mtu mmoja anafanywa operation za uvimbe mara 3, mara 4, mara 5. Unajiuliza ni uvimbe tu mara 5, mara 6. Ukija ufuatilia roho tu, hata haya makansa mengine ni maspiriti yanapita kwa vyakula. Yanapita kwa vyakula. Mbaya zaidi sasa zingine njaa inauma mpaka muda wa kuombea vyakula hatunaga. Mwisho wa siku naomba tu kwa kawaida, Baba bariki chakula chetu, uwe mgeni wetu, bariki chakula chetu, amen. Ukitazama hiyo sala moyoni hata imani alichokiomba haipo. Haimaanishi uombe sala ndefu, unaomba kwa imani au unatimiza wajibu. Haleluya. Mwangalie tena jirani yako, muulize umekula vyakula vingapi? Mungu atupa neema, tutashughulika kesho na hiyo roho ya vyakula hiyo. Kuna watu mmekamatwa ufahamu kwa njia ya chakula.
Kuna watu mmekamatwa akili kwa njia ya chakula. Kuna watu mlikuwa na uwezo wa kufikiri, mlikuwa na ukumbukumbu, mlipokula misosi sasa hivi ni wasahaulifu. Huna kumbukumbu yoyote, sio ya kawaida. Soma Biblia. Biblia inasema Dario alipotafuta vijana wenye akili, wenye ufahamu, akina Danieli, akasema wapeni chakula cha mfalme. Danieli alipoangalia kile chakula sasa, pamoja kwamba ni cha ikulu, kimepimwa kizuri, lakini rohoni sasa sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Akamwambia anayewatunza, nipe mtama na maji tu. Biblia inasema wakala. Sasa utatuletea shida we Daniel. Sasa kama nadhani naleta shida, nijaribu siku 10. Nikichakaa fanya unavyotaka. Lakini nisipochakaa mimi nitakula ugali na mtama na maji tu. Au wengine wape chakula cha mfalme. Biblia inasema wakajaribiwa siku 10. Cha ajabu waliokuwa nakula mtama na maji wakanawiri, sura zikapendeza, mtama na maji tu. Biblia inasema wakala miaka 3 mtama na maji tu. Walipopelekwa kwa mfalme kupimwa akili, waliokula mtama na maji na waliokula chakula cha mfalme, Biblia inasema hivi, walipopimwa Daniel alionekana ana akili mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokula chakula cha mfalme. Haleluya. Mwangalie anamuulize, kumbukumbu zipo au ndo zimeenda na msosi? Haleluya. Zipo. Chakula pia kinaweza kupitisha roho ya mauti au roho ya uzima. Chakula pia kinaweza kutumika kunyang'anya baraka zako. Mnamkumbuka Esau na Yakobo? Esau aliuza haki yake kwa nini? Mkate na dengu, msosi. Chakula. Sasa chakula sio lazima uwe chakula magimbi, pilau. Hata sadaka, hata zawadi ni vyakula. Wadada we. Wadada we. Mnasemaga wajinga ndio wali wao. Hakuna mjinga anayeliwa. Ukichukua vya watu unalipa. Mwangalie yule kana jirani, hajala vya watu huyo. Ukipokea ofa ya mtu ambaye ndani ya ofa anataka roho ya kuzini, ukila kile chakula, hata ukimkataa, roho iliyokuwa nyuma ya ofa unaondoka nayo. Utafaulu kuto kuzini naye, ila roho ya uzinzi umeondoka nayo. Ndio wale ambao unajikuta umemkataa aliyekupa chakula ukaondoka, unaenda kumkubalia mtu ambaye ukishalala naye unafikisha mpaka hivi, huyu nimkubalia wa nini? Sura hana. Ambacho hujui ni nini? Ulipokea ofa yenye roho. Wewe sasa wajinga ndio walio. Amemwacha mamake kijijini kule akupe hela wewe shangazi yake, wewe mjomba wake. Ndio wana ulikuta unaingia kwenye roho ya uzinzi iliyosababishwa na nini? Na vitu ulivyopokea. Usipokee vitu vya watu ovyo ovyo. Uwe na msimamo. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Sema chochote nilichopokea kilicho na roho ya mauti ninakifuta leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa imani, nafuta. Sema tena, nafuta. Sema tena, nafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wanaamini waseme amen. Wanaamini waseme tena amen. Na iwe kwako katika jina la Yesu. Mabaya yasikupate katika jina la Yesu. Kila uharibifu uliokuja kwa njia ya chakula leo ukuachie katika jina la Yesu. Wanaamini waseme amen. Sasa sijajua, kila mtu ajifanyie tathmini ni roho ipi imepita kwa njia ya msosi. Na ndio maana nitumie nafasi hii pia, kama ni Mkristo na haushiriki meza ya Bwana, jitafute mapema, rudi kundini. Wasioshiriki meza ya Bwana wanapoteza kitu kikubwa sana kiroho. Kikubwa. Kama ushiriki meza ya Bwana, tengeneza. Kwenye ulimwengu wa roho meza ya Bwana ina kitu kikubwa sana. Biblia inasema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao nini? Uzima. Maana yake asiyeshiriki hana nini? Hana uzima. Kunakuwa ni Mkristo lakini huna uhai. Huna uhai. Ni chakula. Kile ni chakula cha kiroho. Wale mnaokujaga kwenye makongamano ya maombi Dodoma mnaelewaga ikifika saa ya sakramenti. Watu wanafunguliwa kwenye sakramenti, wanapona kwenye sakramenti. Siku hizi wamejiwekeaga watu utaratibu, hata akibanwa sana kazini anategea tu siku ya sakramenti Dodoma aje. Anajua kila kuna kitu anapona. Na watu wazima mliopo hapa mtakumbuka kipindi cha zamani, siku ya meza ya Bwana inavyoheshimiwa.
Wamama wanavaa nguo nyeupe. Wanyakyusa wanasema isiku ya ikemo. Anapiga laba nyeupe, gauni jeupe na kilemba cheupe. Siku hiyo mpaka madhabahu unaona inavyong'aa na utisho. Wanapoiendea madhabahu unaona wanaenda kwa unyenyekevu, kwa utisho. Siku hizi sandakalawe amina, mwenye kupata apate. Tunaona kata sakramenti ni kitu cha kawaida tu, tunachezea tu meza ya Bwana na hatupati kilichotarajiwa kwenye hiyo meza, kwa sababu ni chakula cha kiroho. Shetani anakifubaza na kufanya tuone cha kawaida ili kipoteze thamani. Na thamani ya kufa kwa msalaba wa Yesu ni damu ya Yesu na mwili. Wanaelewa waseme amen. Wanaelewa waseme tena amen. Kama hujatengeneza, tengeneza. Kwa lazima hii tengeneza na Yesu ili uweze kushiriki meza ya Bwana. Usikubali kwa lazima ikaisha ushiriki. Tengeneza. Na mbaya zaidi sasa hivi kanisa alirudisha watu kundini, na watu hawataki kurudi kundini. Yaani mtu anafanya dhambi anamaliza kimya kimya, anaendelea kimya kimya. Hata hujui alijitenga lini, karudi kundini lini. Mtu kaiba waume za watu, anajiunga kwaya, anaimba na waume za watu na meza Bwana anakula na hajisikii vibaya. Unajiuliza, huje mtu ajisikii vibaya kabisa, roho ya toba hamna kabisa. Tumezoea meza ya Bwana kama vile ni chakula cha msibani. Hatujali ule unyenyekevu tu wa kawaida huoni, kwani tumepuuza. Kwenye ulimwengu wa roho shetani anaheshimu chakula kuliko unavyoweza kufikiri. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Wangapi wamenielewa? Na hili ndilo neno la Bwana.